Na katika vita dhidi ya pombe haramu na dawa za kulevya nchini, Naibu wa Rais Rigathi Gachagua hii leo alifika katika kaunti ya Mombasa kwenye kikao kilichowaleta pamoja wadau wa idara ya usalama, wanasiasa na mamlaka za udhibiti wa dawa za kulevya. Mkutano huo uliandaliwa kujadili kero la mihadarati katika ukanda wa Pwani, kwani eneo hilo limeorodheshwa kuwa mojawapo ya maeneo yaliyoathirika zaidi. Kwa upande mwingine, Waziri wa Usalama wa Ndani Profesa Kithure Kindiki ametangaza msimamo thabiti akisema kuwa wizara yake itakabiliana na wanaouza dawa za kulevya kama majangili na wanaosababisha maafa.
Ukanda wa Pwani umeorodheshwa miongoni mwa maeneo yaliyoathirika zaidi na matumizi ya dawa za kulevya, huku ikibainika kuwa visa vya uuzaji wa pombe haramu vimeanza kuripotiwa kwa idadi ya juu. Kaunti za ukanda wa Pwani zinachangia asilimia 13.9 kwa wanaotumia pombe nchini na asilimia 43 katika matumizi ya dawa za kulevya kama vile heroini na kokaina kwa kutumia njia za kujidunga sindano. Kaunti ya Mombasa inaongoza ikifuatiwa na Kwale, Kilifi na Lamu. Akiwa katika mazishi ya watu 17 walioangamizwa na pombe haramu kwenye kaunti ya Kirinyaga, naibu wa rais alitangaza vita ya serikali dhidi ya wanaoendesha biashara ya uuzaji wa bidhaa hizo haramu, akisikitika kuwa pombe na dawa zimechangia kuongezeka kwa visa vya uhalifu na kuenea kwa magonjwa, huku vijana wengi wakishindwa na majukumu yao ya kiuchumi.
We therefore cannot afford to leave the people of this region behind as we transform Kenya. We must transform Kenya together. But they cannot do so with high crime rates. Most of these challenges are directly linked to high rates of consumption of alcohol, drugs and substance abuse.
Gachagua amesikitika kwamba baadhi ya viongozi kutoka ukanda huo wamesalia kimya kuhusu kero la mihadarati, akiwataka kuchukua msimamo mkali ili kuleta suluhu.
Watoto wanakufa, they are zombies. There is a serious crisis at the coast. The leadership is quiet. Why are some not here? This is a very important conference.
Waziri wa Afya Susan Nakhumicha naye ameunga mkono vita hiyo, akisema kuwa kuenezwa kwa magonjwa na wanaotumia sindano kujidunga dawa za kulevya kumepelekea Wizara ya Afya kuwekeza fedha nyingi katika magonjwa yanayoweza kuepukika.
If you look at the incidences that we have, Your Excellency, around teenage pregnancy, they are caused by people who most likely engage in drug and alcohol abuse.
Waziri wa Ndani Kithure Kindiki ametangaza msimamo thabiti akisema kuwa wizara yake itakabiliana na wanaouza dawa za kulevya kama wauaji na kwamba hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao. Isitoshe, maafisa wanaotelekeza majukumu yao hawatahamishwa katika maeneo mengine bali watahitajika kuimarisha vita hivyo.
Just like terrorism and other serious crimes, we must act and act fast. We will not wait for the law to be amended. We'll apply what is there now. And all the other discussions about legality, legitimacy, we can have them when we have saved the nation.
Maafisa wa usalama wanaohongwa kuwaachilia washukiwa wanaouza pombe haramu na dawa za kulevya pia wameonywa vikali na Inspekta Jenerali Japheth Koome ambaye amesema kuwa watapigwa kalamu.
And from today, wenzangu, let your presence be felt. From today, let me start getting returns every morning on how many barons have been arrested, whoever it is, whatever status of the society, ni kurushwa kwa Land Cruiser nyuma, hayo mengine tutaongea baadaye.
Hata hivyo, amependekeza sheria ya kutoa leseni kubadilishwa na sera madhubuti kujumuishwa. Ijumaa ijayo, naibu wa rais akiwa na waziri wa masuala ya ndani Kithure Kindiki wanatarajiwa kutangaza mikakati itakayochukuliwa na serikali ili kufanikisha vita dhidi ya pombe haramu na matumizi ya dawa za kulevya. Paul Munio, runinga ya TV47, Mombasa.